Mliangalia vizuri, jamaa ndo alisema kwamba anaweza vyote kabisa. Sijui kama ulinianzia mwanzo, yeye ndo alisema anaweza yote. Tumsikilize sasa.
Ok. Rapper comme un enfant qui a quelque chose à raconter à sa manière. Putain, elle me voit sourire, elle me voit mentir. Pardon, allô, je suis cramé dans le bec pour avoir de l'argent pour d'autres vies. Mais allons, millions en cash, mais tu me réponds pas, mais pourquoi ça? J'arrive en rafale. Comme me vendait 2012 et tout me fait comme la peste. Mais j'ai cours, j'ai cours, il faut faire la fête, toujours, toujours.
Piga makofi ke wapendwa watazamaji, pia wapendwa wasikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Bana, leo niseme tu kwamba nimepata bahati sana tena sana tena sana ya kupokea moja kati ya crew ya wachipukizi ambayo inafanya vizuri sana mtaani. Ndio nimewaletea jamaa ambao utakuwa unakuwa unashuhudia kazi. Mimi sitaisema, lakini utakuwa unashuhudia kazi kwa siku ya leo. Kwanza tunapita kwa utambulisho. Kakangu, mjambo kwanza.
Ah, jambo jambo kaka.
Ni salama.
Salama kabisa nawe, nakaza sana sana.
Unakaza. Unakaza kaza.
En forme vraiment.
Kwa majina unaitwaje?
Bon, on m'appelle souvent RPJ.
Nani?
RPJ. Oh shit.
Ah, okay.
Voilà, juste RPJ.
Maana inamaanisha nini RPG? Inamaanisha nini?
C'est mon nom complet que j'ai mis ça en bref. C'est ça. Recherchez sur les réseaux, vous allez entendre ça. Et bientôt dans la chanson des Ardents, il va identifier tout. Et vous allez tout capter, c'est sûr.
Utatambua kwamba jamani ni mtoto wa mtaani sana. Unaona eh? Na mtaani kwetu aga wanakuwa wanazungumza Kifaransa, lakini hapa tu tunaongea Kiswahili. Sijui unanielewa ili unielewe vizuri. Bro, mjambo.
Jambo sana.
Sawa?
Ndio, ni sawa.
Unakaza.
Ndio.
Mbona uko na kicheko mdomoni kwa nini?
Mimi nakwaka tu hivyo même hata comment on appelle blaze nakwaka always okay ni mu anglais et en français njo kusema toujours bien. Yeah, donc c'est comme ça toujours.
Jina lako nani?
Jina yangu ni JFLM 22.
Jeff LM22. Jeff LM22 tuko naye. Alisema jina nani tena bro?
RPJ.
RPG Jeff LM22. Maki ya leo ni hatari. Na wewe?
C'est Skal. Skal.
Skal.
Ouais.
Ah, okay. Skal. Unajua kama tuko na watu wengi sana kwa siku ya leo, lakini ningeomba kidogo ya kwanza kipindi yetu iko kwa Kiswahili. Tunajua kama mmesoma, tunajua sana, lakini hiyo kwa Kiswahili. Sio tunaelewana? Unaona eh? Nishajua haina shida, haina shida. Lakini natamani kama uko unanisikiliza. Unanisikiliza vizuri. Unaweza kuongea pia Kiswahili lakini kidogo eh? Ah, okay. Yeah. Jambo.
Yo, jambo sana.
Sijui tunaelewana.
Ndio danger. Kiswahili ya kwetu hiyo. Ndio.
Kwa majina unaitwaje?
Kevino, Kevino la star.
Kevino. Kevino, bwana, leo tumepata bahati ya kupokea crew hii hapa.
Ouais.
Sijui kiongozi wenu ni nani?
Kiongozi wetu yupo pale Jeff kwenye artist.
Ah, okay. Hivi unaweza tufasiria kidogo kundi yenu inaitwaje, inapatikana wapi, mko wangapi, kila kitu ambacho kinahusiana na kundi.
Bon, kwa majina ya kundi naitwa Ardent 441 Music.
Kimaanisha nini? Ardent 44.
Music. Ardent kwanja ni mkifaransa kwa sababu tunaimba Kifaransa sisi wote. Ardent ndio kusema kitu ambayo inawaka. Ndio kusema kitu ambayo inawaka. Sha na hiyo 441 ndio kusema ile 4 plus 4 ça fait 8, na ile n ya mwanamke mmoja ambaye anapatikana mu groupe. Donc ça fait 9.
Inapatikana wapi kundi yenyewe, ili kama mtu atatamani kidogo kujiunga ajipate, yeye ataenda wapi, atagonga wapi, awatafute ile ajiunge.
Kwanza tunapatikana kwenye mitandao yote, tuko kwenye TikTok, tuko kwenye YouTube, tuko kwenye Instagram.
Jina ni ile ile tu.
Jina ni Ardent 44 Music. 441 Music. Njo tu jina, kila mwanatamani kuona mambo yetu ambayo tunatia ataweza kuiona na atafurahi kabisa. Yeah.
Kitu bora kabisa. Natumai kama ushaelewa crew ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, na ni crew ambayo inafanya vizuri. Na sijui niko na kakangu. Hivi ndio tutajia baadhi ya nyimbo ambazo mshawahi zitoa, ambayo mtu akisikia tu atajua kama tuko na crew fulani kwa siku ya leo.
Jina ya manyimbo. Saizi Tuna nyimbo mbili imeshatoka. Yaani wewe ungesikia utatamani kusikia zingine.
Tutawasikia sababu mtaimba.
Hata saa hizi ni kuanzia hata hapo hapo.
Tutawasikia. Hapana, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tutawasikia sababu mtaimba. Tutawasikia, usianze jitapa pale kisha mwisho wa siku tunakutilia mic unakimbia.
Ba, tuna nyimbo la kwanza inaitwa Vie Toxique, ni moya ya Kifaransa, nyingine inaitwa Fitness. Na zingine zinakuja nyingi sana, mtazichoka. Ya
Yeah. Natumai kama unakuwa unatuelewa. Lakini miongoni mwetu tuna mtu ambaye kidogo sio mzaliwa wa Bukavu. Maana nizungumzia kwamba ametoka Kinshasa. Lakini naamini kwamba anatusikiliza sababu anasikia pia Kiswahili. Sijui niulize kwanza, hivi Kifaransa pia unaweza kusikia?
Pas mal, dans le bon. Dans le bon, dans le bon.
Okay. Kinshasa umezaliwa wapi?
Commune.
Kumbe Kiswahili pia unasikia. Kiswahili pia unasikia?
Anasikia Kiswahili mais kuisema ndio natoka.
Na unasema pia Kiswahili? Okay, nakuuliza kwa Kiswahili unanijibu kwa Kifaransa, si vile? Kisha na translate kwa watu. Okay. Kinshasa umezaliwa wapi?
Bah, du coup, je suis pas né à Kinshasa, mais j'ai passé beaucoup de temps à Kinshasa. Je suis né à Kisangani. Ouais.
Tumaini kwamba watu wanakuwa wanatuelewa. Anasema kwamba hakuzaliwa Kinshasa, amezaliwa Kisangani lakini kakulia Kinshasa. Si vile? Kivipi umekutana na hao jamaa? Umekutana nao vipi? Wewe ulipita Kinshasa, Kisangani, leo uko Bukavu. Imekuwaje ukajikuta Bukavu?
Bah, après avoir décroché mon diplôme d'État, mon daron m'a dit que je peux venir parce que ma tante elle habitait ici à Bukavu. Il m'a dit que je peux venir faire mes études ici à Bukavu. C'est pourquoi j'ai quitté Kisangani jusqu'ici.
Na tumaini kama utakuwa unanielewa sababu hii kipindi inafuatiwa sana East Africa. Ndio maana utaona kidogo nang'ang'ania kwa Kiswahili. Sababu East Africa kidogo wanakuwa wanatufuata vizuri sana. Na jamaa anaongea ya kwamba wakati ilibidi aanze sasa shule. Ilibidi aanze shule, shangazi yake ikabidi amuite Bukavu ili kuja kuanza, na ndo pale akajikuta yuko kwenye muziki pia sababu ni kazi yake. Lakini bro, nikiuliza sasa kitu ambayo kimekufanya leo ujikutane kwenye hii crew ambayo uko ndani, nini kilitokea ili ujikutane? Sababu hapa kuna crew nyingi sana, lakini ukaamua hii ndio ufanye. Uingie ndani.
Bah, je n'ai pas capté bien la question.
Je disais, qu'est-ce qui vous a impressionné de plus afin de se rencontrer dans ce groupe? Et qu'est-ce qui a motivé votre choix pour se retrouver dans ce groupe?
Ah, du coup, d'abord, pour moi, d'abord, le talent du groupe, bah, parce que dans le groupe, nous sommes tous même mental. Et ça m'a impressionné d'intégrer le groupe parce que j'avais cette envie-là.
Na Bukavu unasomea wapi?
ISC,
Unasomea nini?
informatique.
Kitu bora sana. Bro, kakangu kule. Tuko salama? Hivi unafanya rap, unaimba? Hivi style gani ya muziki ambayo unakuwa unafanya kawaida?
Ila mimi nilianza mu rap, mais masiku ndezi piga kila kitu. Nishakuwa artiste disons. Ndio.
Na wewe?
yote kabisa, yote utapenda nitakufanyia.
Yote. Na wewe pia?
Na mimi ni pia yote yote ambayo kipendo unaleta vitu vya Ulaya, ukipenda unatia mapiano, ukipenda unatia jersey, ukipenda unatia drill, UK, yote ndakuchania ndugu.
Yote. Na wewe pia?
Tout, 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 tout.
Okay. Sasa si mshawasikia wa jamaa? Wa jamaa kabisa wananiambia kwamba wako fiti. Haiko vile cameraman? Wanasema wako fiti. Sasa hapa tunatafuta wasikiliza. Na kuwasikiliza kwa siku ya leo watafanya kwanza kitu kwa pamoja kisha wanakuja mmoja mmoja. Sijui unanielewa. Maana wanafanya kitu kwanza kwa pamoja kisha wanakuja mmoja mmoja. Natumaini kwamba itakuwa baraka sana. Sasa mic yangu mimi naiweka hapa ili niwasikilize vizuri. Natumaini kwamba wakati mtaimba mna sauti.
Ndio.
Mna sauti si vile? Okay. Mic yangu naiweka pale. Natumaini kwamba hii mic kwa niitia hapa ili nipate sauti yenu vizuri. Okay. Mnaanza kwanza nyote kwa pamoja kisha mtaenda kwa moja moja na itilia moja moja. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Okay, twende sasa. Twende. Twende kwa pamoja.
Arda, vous êtes chaud? Chaud.
Ah, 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 yeah, ah.
Dehors quand tu cailles, tout ça pour la paix. Et quand j'appelle, elle veut que je la ken, elle aime la main, moi j'aime le bail, c'est pourquoi je lui ai dit. Et maman tu m'a dit, elle a juré devant Allah, mais tu vas nous Inch'Allah.
Être fauché.
Oh là là.
Être fauché.
Oh là là.
Être fauché.
Oh là là.
Yeah.
Histoire d'amour, j'ai du mal à raconter. Mais pas sécurité, j'en suis tout monté. Tes mots, je t'aime, te dire en tout cas. Et sous la qui choisit là. Et si je t'invite, je paie l'addition. Si tu me déçois, tu m'amènes des frissons. Come on, come on, viens à la maison. À plus tard, tu me diras, j'avais raison, maman.
J'arrive à la mi-temps, je connais ma musique, j'avance tout tic là, la musique kick là, ils ont la rancune, wesh, mais ils ont la rancune, je suis là pour tous les dégommer.
Wesh.
Ne parle pas, moi, je viens juste d'allumer. L'histoire de ma vie, je te raconte pas parce que je m'en sais même pas. Ça veut pas me dire d'arrêter le rap, c'est ma vie. Putain de barre, je vais te caler. Putain de mec, je vais le fumer. Puce.
Je vais le filmer, puce. Je vais le filmer. Ah, je vais le filmer.
Il faut me donner, mais c'est de qui donner. Tant que j'ai donné, ça se fait redonner. Il faut les guider pour avoir un assistant. Il faut les guider pour faire un assistant. Petit frère David pour mon assistant. La mélodie m'a fait fumer les chichas.
Chicha, chicha, chicha.
Fils de pute, on a des mapesa, come on bis, ici on fait ça. Fils de pute, on a des mapesa, come on, on a des ça.
Et maman m'a dit voilà, et le j'irai devant Allah, mais Dieu va nous bénir.
Il me dit voilà, devant Allah, oh là là, oh là là.
Mais être fauché.
Asante, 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 asante. Sasa hapa lakini itakuwa ni niseme kwamba msieneze dakika moja. Nenda dakika moja, sababu dakika moja itakuwa nyingi sana. Nenda ni acapella. Kidogo kidogo tu tunawasikiliza. Tunaanza na kakangu Kinoa. Kisha baada ya pale tunakuwa tunaenda hivi mpaka tunamalizia pale. Mdogo mdogo ili nikusikilize wewe mwenyewe tu. Nisikie kama unaweza kweli. Twende mkubwa Kinoa.
L'enfer est grave, l'enfer est mystique, sortir au cave, toujours authentique, j'ai sonné l'alerte pour que t'arrêtes. T'as fait ceci, signifie faire la monnaie, je suis pas fait exprès, je suis un expert, c'est bon, je bosse, je vole, j'espère, j'avais pas de plume, mais j'ai fait note, toujours mon premier qui compte à la table, je suis désolé.
Désolé. Ah, ah, yeah.
Twende.
Yeah, hein, c'est nous les goats, c'est nous les goats, ce que je voulais, bah je les goat, genre tout prendre comme ghost. Moi je suis Tommy, toi t'es le boss, je veux que mes parents me voient réussir, sans trop penser que j'appelle mes gars. Ardent à 4 est fort comme les lions, et toi t'es imaginaire comme les aliens. Ils sont pas pour ceux qui arrivent, je suis bourré des temps là, mais jamais je suis ivre. Everyday on monte de level, continue à dormir pendant que je m'envole. Inspiré des Wu-Tang, mes katas sont trop dingues, et dans les games on arrive, on fait bang bang, car tu connais, c'est nous les King Kong. Ah, c'est nous les King Kong.
Asante, asante. Asante, asante, asante. Tunaenda kwa bro wangu.
Chier, chier, chier. J'imagine mes dents remplis de bad, qui ont de haine comme Tibar, des postes de larmes, je pleure en âme, ou sinon on se paie en âme. Enlève le fils de, signe for level 1 2, enlève le fils de 1, signe for level 1 2 1. Je te parle, je te parle, mes péras c'est pour la kista. Ils ont parlé, ils ont parlé, je te donne pas la sista. Je me suis lancé dans rap, personne n'est là pour m'arrêter, frère. Maintenant je fais la trappe, la zone n'est pas à faire. Vie personne à mon solo, mais comme était sous molo, vie personne à mon solo, kaka tamba anju Kivu. Nakuuliza we, umesikia wivu?
Asante, tunamaliza na bro. Kama basi kufikia hapa lazima tumalize interview yetu ya siku ya leo, lakini niulize kiongozi, hivi kuna nyimbo ngapi ambazo nikizitafuta nazipata?
Bon, kwa sasa tuna nyimbo mbili zenye ziko kwenye YouTube, moja iko kwenye challenge, lakini tuna nyimbo 10 ambao ziko kwenye coffre ambao tuko na tembeza polepole kwa sababu hatujagawa ndani ya muziki wa Bukavu.
Tunaweza pata jina zile nyimbo?
Hizo nyimbo hazijatoka, siwezi kukuelezea kitu ambayo haijatoka, au utakuwa na hamu ya kwenda kuitafuta wakati katoka.
Zinatoka wakati gani?
Kama vile nilisema tutaenda nazisukuma polepole kwa sababu tuko tuna miezi 6 ndani ya industry ya Bukavu, ndani ya music ya Bukavu, hatujagawa sasa.
Kabisa. Naam, asante. Ebane, wanakwambia ilikuwa ni crew, moja kati ya crew ambayo ni crew ya wachipukizi, lakini wanakimbia sana tena sana tena sana. Tulisema tena jina ya crew ndo nini tena?
Ardent 441 Music.
Kwa mwisho kuna message ya kuachia watu
Message ya kuachia watu waendelee kutusoutenir kama vile wanaendelea kufanya wakati tunatosha kila nyimbo, kwa sababu nyimbo zetu zote zimeshatambuka 1 kilo ya mavu. Basi waendelee tena na kutusoutenir, tunadhani tutafika ku 2, ku 3, ku 4 na tutafika ku 1 million, tutabombarde Kivu yote kwa sababu tumefanya muda mingi hatusikii muziki kama hiyo Kivu.
kabisa. Kinoa, enfin, il y a un message à lancer à ton public en fait.
Bah, du coup, l'essentiel, là, j'ai dit ça. Bah, j'ai que dalle à ajouter, c'est ça l'essentiel déjà.
Kwa mwisho kakangu.
Mimi naweza tu kuongeza kwamba na kuambia watu Kama tumekuja badilisha ile ambayo hatujawahi ona Mkivu, tumekuja kulileta paske tumeona ke muziki wa Kivu umecheza sana, ambayo imetuumiza sisi na iko pami bitu vilituleta hapa.
Kabisa.
Sieko tanipermettre kuenda un peu au fond
Okay, dakika moja.
dakika moja, paske sisi ambayo yametumiza ni kuona wacomédien wanaanza tosha miziki yale, hatujui kama wamekosa mainspiration ya comédie njo bananza tuimba imba mamiziki, wanatuharibishia miziki wa Kivu.
Okay. Kabisa.
Tena zaidi ya Bukavu hapa sisi hatusikikani pasi juu wao wanaona tu wamekosa inspiration kwenye comédie na wanapenda kuanza kuimba, au miziki sio yao.
Okay.
Wafanye kazi yao ya comédie na sisi tufanye kazi yetu ya kuimba. Hiyo sio no tobola licho.
Asante.
Ndugu yangu Jeff anapasa kushuhudia pasi ameyua.
Asante.
Umpatie ongeze kidogo anayua.
Wataongeza eh?
Ndezi kuongeza.
Okay.
Mimi ni kusema tu kama mziki wa Bukavu umeanguka sana. Sasa tuko tuna Fra Njoma ambaye anatu représenter ku nation naje, sijui kwa nini hajafika ku international, mais iko kwanza kwenye national, banamjua kote kwenye DRC, na ndio maana tumekuja sasa Mkivu paske tu kumekuwa miziki ya mingi ya Kiswahili ambayo ilizunguruka, mais ku miziki ya Kifaransa hakuna ambayo alikuwa shaona ambayo inakuja. Hii ambayo inakuja ni kurévolutionner, comme Wafaransa wanasema révolutionner, on va révolutionner la musique du Kivu, précisément à Bukavu, parce qu'à Bukavu il n'y a pas de chansons.
Asante. Tunakuwa nashukuru kangu kwa mwisho. Unanena.
Ila mimi sina ya kusema vya mingi, mais wengine wamesema vile vyote. Tunaona iko saa internet, vitandao vile, mitandao vinatuma mpaka watu wanaanza kufanya vitu haina maana. Kuna ka 1 million ku TikTok, unaona zinatosha manyimbo tu ku ma distraction tu ku YouTube, tupatie haya mu industrie musicale.
Oh, wao ushangae.
Kabisa ile hatuietiki ile kabisa.
Wafanye comédie, tufanye muziki.
Basi asante, kufikia hapa tunakuwa tunamaliza kipindi yetu ya siku ya leo, na inakuwa ni jambo ya muhimu sana. Niseme tu tukutanane kwa namba nyingine ya kipindi nyingine. Naitwa Rich Rodrajkan, nilikuwa na kundi naitwaje?
Ardent 441.
Arda 441. Tunakutana kwa namba nyingine ya kipindi nyingine. Chao.